Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmaduka ya man awdahta lana subla alhidayah wa azahta an basairina ghishawata alghiwaya wa nusalli wa nusallim ala man arsaltahu shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni mimi ndugu yenu Ustadh Khamis Salim Itara. Tumpata taarifa ambazo si nzuri kuwa lipo grupu likisimamiwa na bwana mmoja aitwaye Yasini Kai na wenzake. Grupu hilo likimjadili shekhe wetu Sheikh Omar Salim Itara. Kwanza ni ukosefu wa adabu kukaa kumjadili mwanachuoni kwenye grupu. Hii inaonesha admini wa grupu hilo hajaelewa chochote katika nidhamu ya wanachuoni. Hakuna kitu muhimu kama kuwa na akhlaq. Ilmu inabebwa na tabia, si kuwa una vitabu vingi ndani ya nyumba. Unaweza kuwa una vitabu vingi lakini ukawa jahili tu, hujui kuvisoma. Unajinasibu na kitabu hiki na kitabu hiki, lakini jahili tu, wala hujui chochote. Sasa tunatoa tahadhari na onyo kwa grupu hilo, kusitajwe jina la shekhe wetu, mwalimu wetu Sheikh Omar Salim, kwani unapomtajataja mwanachuoni unajilisha sumu mwenyewe bila kujua unatamka vitu gani. Lakini Ustadhi Yasini, wewe kwa ulivyojiweka na kujinasibu wewe ni mwanachuoni kwa madai yako, ingawa mimi sikuzingatii wewe ni mwanachuoni, mimi sikuzingatii wewe ni mwanachuoni kwa sababu makosa yako ulionayo ya kiilmu ni makubwa. Lakini pili, hata tukipata mukadima wako wa khutba, hujui kati ya ali ya taarif na inapokuja idafa kipi kiondoke. Ani wewe hulijui hilo? Si wewe ndiye unayehutubu nunge unasema usikum wa nafsi ya bitaqwallah. Toka lini kuna mudhafu na mudhafun ilaihi alafu uweke ali ya taarifu mwanzo? Sasa ni lugha gani hiyo? Wanakiratu fi siyaqi nafi tu'ti al-umum au siyaqi nahi wa al tufidu al-kulla fi al-umumi fi al-jam'i wal-ifradi kal-alimi. Maneno hayo yafuatilie vizuri. Kadhaka man wa ma tufidani ma'a kulla al-umumi ya ukhayya fasma'a wa mithluhu al-mufrad idh yudaf. Vile vile mufrad inapodhifiwa Mufradi inapodhifiwa inafidisha umumi. Kwa hiyo kumbe ulitakiwa useme wewe Mwalimu Yasini kwenye hutuba, ukihutubu useme usikum wa nafsi bitaqwallahi, na sio bitaqwallahi, kwa sababu kuna alifu na lamu mwanzo, alafu kuna mudhafun ilaihi. Sasa itakuwaje wakati hapa kuna al ya maarifa inafidisha umumi na kuna idhafa inafidisha umumi? Au wewe hilo ulijui? Au unavyofikiri unavyosimama pale Nunge unazungumza, unaona unawaambia wajinga? Nimekuambia Mwalimu Yasini, usikum wa nafsi bitaqwallahi, la bitaqwallahi. Bitaqwallahi hakuna duniani. Hilo ni la kwanza. Naam, kipengele cha pili, ndugu yangu admini, ndugu yangu Maalim Yasini, kusoma ni kitu muhimu sana, lakini pia kuwa na taasubi na mashehe wa upande fulani tu ni ujinga. Narudia tena kwamba kuwa na taasubi na mashehe wa taasisi fulani tu ni ujinga. Suala la eda tunatakiwa tulichambue taarifu yake kwa upande wa lugha na upande wa kisheria. Nini eda? Katika bahthi zangu mimi za kufuatilia suala hili, niingizeni kwenye grupu lenu hilo ili tujadiliane kuhusu hilo. Kila nilipoangalia kwenye Mughni ibn Qudama, kwenye Sharh al-Muhadhab, kwenye Zadul Ma'ad, kwenye Al-Hawi al-Kabir, kwenye Majmu' al-Fatawa li Sheikh al-Islam bin Taymiyyah, kwenye Al-Umm ya Imam Shafi'i, masala haya eda ni nini? Sasa niingizeni kwenye ile grupu, alafu tutajadili neno neno, sio Kiswahili, neno neno kwa lugha ya Kiarabu. Unaposema eda, mwanamume aliyeacha mke talaka tatu, madhahibul Hanabila wanasema atasubiri ikiwa eda ile ni taabudia. Wewe unasema masala haya hayapo na grupu lako, ani hata hayapo vipi? Masala hayapo. Na tunaposema intidhari ni nini? Na tamko linapokuwa na ihtimali, linapobeba maana mbili mpaka tatu, hukumu yake nini? Kanuni inatuambia idha wujida lihtimalu batala listidlalu, idha wujida lihtimal batala listidlal. Masala haya yanaonekana hayajulikani kwako Mwalimu Yasini. Ani vile unavyoona wewe unafasiria watu Bulughul Marami kichwa mchunga hivyo unavyokwenda, unaona hadithi zinaeleweka. Sasa unafika mahala unaanza kuwavunjia heshima kaka zako. Bado wewe sio alimu ndugu yangu, wewe unatakiwa ukae chini sana kusoma. Naomba niingizwe kwenye hilo grupu lenu tujadiliane masala ya kiilmu. Usilete unafiki bwana. Inna Allaha yarfa'u bihadha alilmi aqwama, Mwenyezi Mungu anawanyanyua kwa hii ilmu watu fulani, lakini wayakhda'u bihi akharin, na Mwenyezi Mungu anawashusha wengine chini kwa hii ilmu. Ongeza umakini ndugu yangu Yasini, usifanye vitu ambavyo ni vya kijinga, havina maana. Nini eda hili? Yupo ndugu yangu mwanafunzi wa Sheikh Omar, Ustadhi Bushra, yupo kwenye hilo grupu, mbona hamumjibu? Lakini pili, kwenye upande wa somo la usulul fiqhi kuna vitu vinaitwa al-awaridhu samawiya na al-awaridhu al-muktasaba.
Kuna vitu vinaitwa al-awaridhu samawiya na al-awaridhu muktasaba. Nikiwa kwenye grupu nitajibu nini al-awaridhu samawiya na nini al-awaridhu muktasaba katika mambo ya fiqh. Mfano, talaka ya mlevi inazingatiwa ni talaka? Vitu hivi tunatakiwa tujadiliane, wewe na mimi na waliopo kwenye grupu, wala hakuna haja ya kumleta Sheikh Omar hapo. Sisi tuliosomeshwa na Sheikh Omar tupo. Kwa hiyo mimi ombi langu kwenu, niingizeni kwenye hilo grupu, tutajadili mambo mengi sana. Manake Dodoma kumekuwa na tabia mbaya, Dodoma kumekuwa na tabia mbovu ya hovyo. Wako watu si tunawajua wakizungumza ni kadi makosa kila mstari, lakini sasa ndo wanajinasibu ni mashehe wakubwa kwa sababu wana vyeo. Sijui huyu ni nani, sijui ni nani huyu, sijui ni nani huyu. Cheo na ilmu ni kitu kingine. Hata kuzungumza, kutoa dawa na kusomesha ni dhiddani la yajtamiani. Mwalimu Yasini, acha roho mbaya na mashehe zako, acha tabia mbaya. Wewe na mimi tuliwahi kupishana wakati huo kwa ajili ya Arrahmanu ala al-arshi stawa. Unaletaleta akida za Kimu'tazila, akida za kina Jahami, kina Safwan bin Jahamia, unaleta akida ambazo ni mbovu, hata Imam Shafi hazijui. Alafu baadaye umevaa kofia kubwa kama feni, unasema wewe ni shekhe.